Ndani ndani kabisa.
Aha.
Yes.
Sasa niko uko live kwa mitambo.
Yes. Oh, wow.
Na sababu ambayo imefanya nikupigie,
Yes, my brother.
nimecheza wimbo wako hapa Asante.
Yes.
Na huu wimbo Asante, kuna mwenzangu hapa anaitwa Jessy, eh?
Yes.
Ukamnice sana.
Ah, hallelujah.
Alafu sasa Jessy ananiambia eti, akaniuliza baada ya kucheza nikasema huyu ni Manu rafiki yangu anafanya huduma.
Yes. Yes.
Alafu nikamwambia kidogo tuliteseka kidogo pale campus.
Hey, hey.
Alafu kitu cha kwanza ananiuliza eti Manu ameoa?
Yes. Ah. Hey, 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 hey.
Hebu ndio huyu hapo, acha azungumze tuone. Amesema ati rafiki yake anauliza Manu ameoa. Sasa nikataka confirm kutoka kwako, maana mimi nimemwambia sijapokea barua ya kualikwa kwenye mwaliko wa harusi.
The invitation, yes.
Ile invite. Hebu zungumza naye.
Manu, mambo mambo.
Yes, yes. Poa sana, poa sana. Mambo vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaongea na Jessy hapa.
Yes.
Sasa mimi nimesikia wimbo wako na kumbe tu urafiki wa huyu mtu wangu hapa.
Mm-hmm. Kabisa kabisa, rafiki wa kitambo sana.
Na ameniambia kwamba wewe uko kwenye huduma na sasa kuna rafiki yangu alikuwa amenituma akasema anatafuta mume ambaye yuko kwa huduma.
Yes.
Sasa wewe nikuulize kwa uzuri tu, kuna mtu ama we can fix the nation?
Hey, jamani, mnanibamba sana, mnanibamba sana.
Manu, acha kuwepo swali, acha mambo ya kubambana hapa tu. Swali ni simple. Hebu ameuliza kuna mtu ama hayupo?
Mm.
Jamani, wakati wa Mungu ndo tunangojea wakati wa Mungu. Kwa hivi sasa hatuwezi sema lolote
Very good. Wala kuamba chochote.
Ah,
wala kuamba chochote jamani. Sasa hivi tunamtegemea Mungu na kufanya huduma tu.
Waambie tuko focused on God.
Tuko focused on God. Akileta mtu njiani sawa.
Wangoja firimbi Manu ama wangoja nini?
Eh, unasema nini Jessy?
Wangoja firimbi.
Manu
Yes bro.
anauliza eti wangoja firimbi ama tarumbeta?
Ah, unajua
Mm.
sisi kama watu wa kumtegemea Mungu tukifanya mambo kwa njia zetu, najua inaenda hey, inaweza enda segemnege.
Lakini pia Mungu anasaidia mtu ambaye anajisaidia.
Ah, Mungu anasaidia watu ambao hawajiwezi jamani.
Ah, jamani.
Kama una mbinu ya kujisaidia uhitaji Mungu, lakini mimi sijiwezi, nahitaji Mungu sana ndo anisaidie.
Mm. Sasa mimi niko hapa nikusaidie, tusaidiane na Mungu.
Mm. Ni kweli Mungu anasaidia kupitia watu.
Mimi namba mimi nachukua nifanye mambo yangu.
Mm.
Sasa wewe ukiona ni unamba wewe anza kuombea Mungu muulize ni huyo kweli?
Hakuna shida kama ni
Lakini unajua mimi nimeanza kushuku maana hapo kasisitiza sana. Kwa hivi unajua mimi najiuliza Manu kwamba huyu ni rafiki yake ama ndi yeye?
Kama ni aseme akuje peupe na aseme jamani.
Ai jamani, sawa tu.
Hebu Manu, ili confirm tu kwamba wimbo ambao uliuimba ni ama ambao tuliucheza ni wako, hebu tupe tu mistari pale huo wimbo wa Asante.
Yes bro. Asante.
Naam.
Nimekuja kushukuru kwa yote umefanya, kwa wema fadhili zako Baba, asante. Kuna part fulani hapo kwa hiyo wimbo inani nice, inasema nimekukosea mara ngapi, lakini Bwana hujaniacha.
Wow.
Nimekudhihaki mara ngapi, lakini Bwana hujaniacha.
Mara ngapi?
Umenifunza subira, kuwa na rehema, upendo wa ndugu kwa ndugu, uvumilivu wa kila mara, na kwako nimekuja kushukuru.
Hey! Kuru.
Ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo sasa.
Yeah. Yeah.
Very good, very good. Asante sana Manu. Najua ilikuwa ambush tu huko unatarajia kwamba itakuwa hivi.
Kweli kweli, ndo nilikuwa nimeamka hapa niandae chai kidogo,
Ehe.
Wa.
ndo nifike studioni. Kuna mambo ambayo tunafanya huko leo yanatoka next week.
Sai saa ngapi?
Sasa akitoka wewe fanya kama wewe, eh?
Ah, lazima lazima. Nawapenda sana watu wangu na wasikilizaji wote wa Radio Samaritan FM.
Alafu nafaa ufike siku moja tu live live.
Lazima nifike hapo, lazima nifike hapo hii mwaka 2026.
Eh.
Ah, it's gonna be a good year.
Amen.
Thank you so much. Thank you so much.
Barikiwa bwana, chai ukipika usikunywe mingi.
Eh.
Sasa unaona saa hii angekuwa anapikiwa, ona anapika yeye mwenyewe. Hata ndo anaamka saa hii.
Ai jamani.
Ai.